Kuwapongeza ambao wapo katika ndoa na wanasikilizana na wanabebana kwa madhaifu, wanahurumiana. Ndivyo ilivyokuwa ndoa, kwamba ndoa ikipatikana vitu ambavyo vinaitwa mawaddata wa rahma, mapenzi pamoja na huruma. Mwenzako asiwe na madhaifu, asiwe na kasoro, ukayafanya madhaifu yake kuwa ni bakora ya kumpiga. Lakini pia niseme, mmoja wa wasemaji fasaha wa kusema anasema, ukikosea kuoa umeyakosea maisha, ukikosea kumtafuta mama bora wa watoto wako umeyakosea maisha. Lakini pia alkadhalika, ukikosea kumtafuta baba bora wa watoto wako tayari umeyakosea maisha. Leo kimekuwa ni kilio. Mwisho juzi hapa, moja ya vijana amefanya ndoa ya takribani milioni 20, mahall nini watu, halafu ndoa haikumaliza hata wiki. Imekuwa ni changamoto mpaka watu maarufu, mpaka watu ambao tunatarajia tujifunze kupitia wao, wao ndio wanatuangusha. Unakuta mtu tayari anafa, yani ndoa, yani leo kimekuwa ni kilio kikubwa. Mimi pale ofisini kwangu kila ukinayemgusa anakwambia ndoa. Bimaana ndoa kimekuwa ni kidonda ambacho hata ukikipuliza kinaumia. Mmoja nitasema vitu vichache kwa kulingana na jambo ambalo nimeulizwa kwamba ndoa nyingi hazidumu. Kwanza, watu wanaoana kidini lakini hawaendi kuishi kidini. Hebu tizama, mtu anakwenda msikitini au anakwenda kanisani katika nyumba ya ibada. Yani ni bora usiende kuoa msikitini au ukaenda kuoa ni kanisani. Yani ufanye tu ndoa. Si umenielewa? Yani haiwezekani wewe umchukue padri au mchungaji uende kanisani ufungishwe ndoa, au uende msikitini siku ya Ijumaa ufungishwe ndoa, alafu baada ya hapo uende nje uingie katika gari lako, watu waanze kulewa, lianze kupigwa tarumbeta, anainama, anatetemeka, weka. Unatarajia kwamba ndoa hii itakuwa na baraka? Bimaana tayari mmeoana Kiislamu, lakini mnakwenda kuoa kuishi kishetani. Mimi nikuambie, nimealikwa moja ya shughuli katika mahoro. Anayeolewa ni Muislamu, anayeoa ni Muislamu. Upande cha kikeni Uislamu na kipande cha kiumeni, lakini wallahi shughuli ile pombe zilikuwa ni nyingi kuliko watu. Ndoa ya Kiislamu, je, unatarajia kwamba ndoa hii itakuwa na baraka? Ndoa hii watakwenda kuishi tayari washajibebesha laana. Tuzingatieni vijana majambo. Leo tunaona ndoa kwamba unafanya kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Uislamu unatuambia kwamba kabla hujalifanya jambo litizame faida yake na hasara yake. Ikiwa faida yake ni kubwa kuliko hasara, basi fata kwenye faida, achana na hasara. Leo tizama, mtu anafanya shughuli kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Yaani kuna michezo au kuna vitu ambavyo vinaingizwa siku ya ndoa ambavyo unaona kwamba hivi vitakuja kuwa hatari, Mwenyezi Mungu atakuja kukasirika na malaika watakuja kukasirika. Si umenifahamu vizuri? Mtu unakuta anafanya shughuli ya milioni 30, shughuli ya milioni 7, anachangisha watu shughuli ya milioni 5, shughuli ya milioni 6, alafu mtu huyu anakwenda kupanga, anashindwa kwamba ile pesa akanunua kiwanja Kisemvule. Forodhani ndugu zetu wanauza viwanja pale Kisemvule, kuna 600,000, 700,000, milioni, unapata kiwanja ambacho ni kizuri. Mtu anafanya shughuli kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Na nikuambieni, ukifanya jambo kwa ajili ya Mungu basi utapata ni malipo. Lakini ukifanya jambo kwa ajili ya kuwaonesha watu kwamba wakuone kwamba na wewe katika watu waliofanya ndoa za kifahari, na wewe umefanya ndoa za kifahari. Wewe kama star wanaofanya ndoa za kistar zile pesa wangesema bwana, tunakwenda kutoa ni fungu, tunakwenda kujenga ni misikiti, tunakwenda kujenga ni madarasa, tunakwenda kujenga vituo vya mayatima. Vipi Mwenyezi Mungu angeliwapa baraka? Mwenyezi Mungu angeliwapa baraka, Mwenyezi Mungu angewaneemesha akawatilia baraka katika ndoa zao. Lakini watu wanao kitu ambacho ni kikubwa kinasababisha ndoa nyingi hazidumu. Watu wanaoana kidini wanakwenda kuishi kishetani.
Unadhani ya kwamba vijana wengi wanakurupuka kuingia kwenye ndoa Yani hawakuwa watu sahihi kwenye kutengeneza ndoa hizo, ama kuna shida gani hapa hasa?
Narejea kusema kwamba unaposema unaingia katika maisha ya ndoa, bimaana unakwenda kujadidi, unakwenda kutengeneza family. Kama unakwenda kutengeneza family, ndo nikakwambia kwamba ukikosea kumtafuta mama bora wa watoto wako umeyakosea maisha, na ukikosea kutafuta baba bora wa watoto wako tayari umeyakosea nini? Umeyakosea maisha. Leo sisi tunakurupuka vijana, hasa vijana. Mi naomba dakika hizi niseme na vijana kwamba vijana wengi sisi leo tunakurupuka katika ndoa. Umeamka asubuhi, umesimamisha, bwana anataka, unakwenda unavuta mzigo unaweka ndani. Kumbe ndoa ni katika swala kubwa sana ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-niqai sunnati, swala la ndoa ni sunna la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakaichukia falaisa minna, sio katika sisi. Sunna, unaposema sunna ieleweke, japo leo sunna kinatafsiriwa kwamba ni kitu cha kawaida. Unaweza ukaenda kwa mtu ukakuta anakula chungwa, akakwambia chukua kipande cha chungwa upate sunna. Unaposema sunna ni kitu kikubwa. Ibn Masudi anasema sunna moja inazidi dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ni kuonyesha kwamba swala la ndoa ni swala kubwa, ni swala la kiibada, ni swala ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yoyote aliyokuwa tayari aoe na yoyote ambaye hajawa tayari, bimaana basi atulizane, adumu katika kufunga sunna. Vijana wengi sisi tunakurupuka katika ndoa. Lau tungelikuwa hatukurupuki, tunatuliza akili, ndoa zetu zingelikuwa zinafanyaje? Zinadumu. Hata Mwenyezi Mungu amesema fankihu ma taba lakum minan nisai, chagueni katika vile ambavyo mnavipenda kwa wakina dada. Umenielewa? Kama wewe ugonjwa wako ni kumpenda mwanamke mwenye shepu, mwanamke aliyokuwa nalo zigo, basi mtafute huyo. Lakini kama ugonjwa wako ni kuwapenda vimbaumbau au wanene au wembamba, watafute. Wengi leo sisi tunakimbilia swala la uzuri, hatukimbilii swala la tabia.
Nakwambia wataka mizigo
Tabia uzuri unazoeleka, tabia haizoeleki. Narudia, ni katika pointi kubwa sana. Lau vijana tukingekamata tungelikuwa tunadumu katika ndoa, kwamba uzuri unazoeleka, lakini tabia hazizoeleki.
haizoeleki.
Haya ni maneno ya Hassan bin Thabit.
Kwa ukikuta kuna watu wanaoa kwa uzuri, wanaangalia uzuri lakini tabia.
Kwa uzuri awangalii tabia
Kwa hiyo baada ya hapo ndo ndoa wiki 3 imevunjika.
zimeacha. Hata kikipatikana kizazi, kizazi hakina baraka, watoto hawana baraka. Mama kama ni mtu wa maasi, akimwona mtoto anafanya maasi hata ukemea. Ndio maana leo tunatengeneza jamii ya watoto ambao yani kwamba wako kizembe kizembe. Leo mtoto anafukuzwa, leo mtoto anafukuzwa na kuku na analia, anamwogopa kuku. Lakini ukienda nyumbani kule Tabora Unyamwezini, unakuta mtoto wa Kisukuma, unakuta mtoto wa Kinyamwezi anapewa ng'ombe zaidi ya 200 akazichunga. Leo serikali inalia mmomonyoko wa maadili. Hata mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akaandaa kitabu maalum akasema mmomonyoko wa maadili ni nani alaumiwe. Leo swala la ndoa hili, ndoa hazina baraka. Leo imefikia pahala aliyooa na wasioa hawana utofauti, kwamba aliyokuwa katika ndoa na ambaye hayupo katika ndoa hakuna utofauti. Kwa hiyo lazima vipindi kama hivi, darsa kama hizi, jamii iweze ikafahamishwe. Tunakosea. Unapokosea katika foundation, unapokosea katika msingi, basi hiyo nyumba utakayojenga matarajio yake kwamba nyumba hiyo itakuja kudondoka. Haiwezekani wewe ndoa imefungwa msikitini alafu ukachukua dardala ukawajaza watu ukawalewesha watu, wewe unakusudia laana za Mwenyezi Mungu zitakuwa ni ndogo, laana zake Mwenyezi Mungu zitakuwa ni kubwa. Ukapika ni vyakula vingi mkavimwaga, hali ya kuwa kuna mayatima, kuna wajane, kuna wahitajia, alafu wewe bado ukawa unatarajia nini? Mwenyezi Mungu atatia laana, Mwenyezi Mungu ataonyesha baraka katika ile ndoa. Nini neno langu ni kuambia kwamba vijana kabla ya kuoa waisome ndoa. Usije ukaoa kwa sababu ya matamanio. Umeamka asubuhi, Asumani kasimama, unakwenda kutafuta mzigo, unakwenda kuoa kwa sababu kijana mwenzako ameoa. Yani unaoa kwa sababu ya matamanio. Tuliza akili. Ukikosea kuoa umeyakosea maisha, na ukipatia kuoa umeyapatia maisha.
Ukikosa tu kuja foundation ya kumtafuta mama bora watoto wako, kama aupo huyo mama atawaelekeza watoto waende madarisi, kama unaumwa atakuvumilia. Sio unakuja kumpata mwanamke ambaye kwenye furaha uko naye, kwenye shida baba wewe utanizeesha, nyumbani sijaiba wala nyumbani sijakosea.
Sheikh Sharif Firdaus anakuambia kwamba kuweni makini sana katika ndoa.
Ukikosea kuoa
Ukikosea bora ukosee kujenga kuliko ukosee kuoa, kwa sababu ukikosea kujenga utabomoa, lakini kuoa maumivu ni maumivu.
na ukikosea kuoa ukikosea kuoa umekosea maisha. Ndio ukikosea yani hiyo ichukuliwe hiyo slogan. Ukikosea kuoa umeyakosea maisha, na ukipatia kuoa umeyapatia maisha.
Sheikh, shukrani.
Asante sana.